Hello my beautiful people, welcome back to my channel. Na leo naelekeza jinsi ya kutumia tangawizi kwa ajili ya kuondoa mvi. Kwa wale ambao wana nywele nyeupe, tunamaanisha mvi, au una nywele ambazo zenye rangi. Kuna baadhi ya watu hawana nywele nyeusi kabisa. Kwa hivyo basi nitakuelekeza namna ya kutumia tangawizi kubadilisha nywele zako kuwa nyeusi na kuwa nzuri na kuepuka nywele kukatika katika na kuwa zinazong'aa wakati wote muda wote. Ila unajua ni kitu gani? Tafadhali naomba subscribe hapa katika alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Pia usisahau kushika alama ya kengele ambayo inatokea baada ya kumaliza kusubscribe ili ninapopost video unakuwa wa kwanza kabisa kuona video zangu. Usisahau kulike video yangu kama utakuwa umependa na kucomment chini kabisa katika comment section. Vitu ambavyo nitavitumia katika kubadilisha nywele yako kuwa nyeusi, nitatumia mafuta ya olive oil, pia nitatumia kahawa. Unaweza ukatumia kahawa yoyote ile ambayo uko nayo nyumbani kwako, itakuwa ni nzuri sana kwa ajili ya kuweza kubadilisha nywele yako. Unajua ni kwa nini? Kwa sababu kahawa ina vitamini za kutosha ambazo zitasaidia sana kufanya nywele yako kuwa nyeusi, kufanya nywele yako kuzuia kukatika katika kwa nywele na kufanya nywele yako kung'aa vizuri na kuweza kukua kwa haraka zaidi kwa kutumia hii kahawa. Vitu hivi ambavyo unaviona hapa ikiwemo mafuta ya olive oil ni vizuri sana kwa ajili ya kufanya nywele yako kuwa nzuri, nywele yako kupendeza na nywele yako kuondoa kwa mvi zote kabisa. Namna ya kutengeneza mchanganyiko huu: tafuta sahani kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu. Chukua kisagio chako au blender yako, au kama utakuwa na kinu tumia kinu chako. Chukua tangawizi yako ambayo umeiosha vizuri kabisa. Hapa siwezi kukuonyesha namna nilivyoosha. Baada ya kumaliza kuiosha vizuri, tafadhali anza kusaga tangawizi yako kwa kutumia kifaa chako muhimu ambacho unakitumia kwa ajili ya kusagia vitu mbalimbali. Mimi natumia blender yangu hii hapo unaiona hapa katika video yangu ili kupata mchanganyiko mzuri na unaovutia. Baada ya kumaliza kusaga tangawizi yako hiyo kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, hakikisha unapata saizi ambayo unaitaka wewe. Tafadhali hakikisha unapata saizi ya kichwa chako chote. Na baada ya hapo ya kupata tangawizi hii kama jinsi ambavyo nakuonyesha hapa katika video yangu, namna au kiasi gani cha tangawizi ambacho tumekipata hapa. Kinachofuatia sasa, chukua chujio lako lolote lile ambalo uko nalo. Kama hauna chujio, unaweza ukatumia kifaa chochote, mfano kitambaa cheupe kwa ajili ya kuweza kuchuja tangawizi yako kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu namna ambavyo ninavyofanya. Baada ya kuweka tangawizi yako katika chujio yako, tafadhali anza kuchuja taratibu kabisa ili kusudi kuweza kupata juice ya tangawizi, kuweza kupata ile hali ya tangawizi ya halisi ambayo tunaitaka kutoka katika tangawizi yetu. Baada ya kumaliza kuchuja vizuri kabisa na kujihakikishia kuwa saizi ambayo umeitaka na saizi ambayo unahitaji imekuwa sawia, yaani sawa sawa, kinachofuatia sasa, epuka sana kuondoa kuwepo na uchafu katika hiyo juisi yako. Hivyo tunahitaji juisi yetu iwe safi na salama. Chukua mafuta yako ya pure olive oil, yani inaitwa organic olive oil. Mafuta haya ni mazuri sana, lakini kama utakuwa hauyajui vizuri, nenda katika maelezo ambayo nimekuwekea katika description na uweze kuyasoma mafuta ya olive oil yana kazi gani katika mwili wa binadamu. Na weka kijiko kimoja cha mafuta yako ya olive oil na anza kuchanganya vizuri kabisa kama jinsi ambavyo mimi nachanganya hapa katika video yangu mpaka pale utakapoona mafuta yako yamechanganyika vizuri pamoja na juisi yako ambayo umeiandaa. Baada ya kumaliza kuchanganya, nadhani utakuwa unaona juisi yetu namna ambavyo inavyofanana. Juisi yetu imekuwa nzuri inayovutia. Kinachofuatia, chukua kahawa yako kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu. Kahawa yoyote ile ambayo uko nayo inafaa, hakuna kahawa mbaya jamani. Kwa hiyo utaweka kijiko kimoja cha kahawa yako katika juisi yako. Inategemea na wingi wa juisi yako, utapima we mwenyewe na utajua ni jinsi gani kahawa kiasi gani ambayo unahitaji.
Koroga vizuri kahawa yako hiyo katika mchanganyiko wako huo, kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, namna ambavyo ninavyokoroga vizuri kabisa kahawa yangu. Koroga mpaka pale utakapoona kahawa yako imeyeyuka na kuwa laini, nzuri, inayovutia. Baada ya kumaliza kukoroga vizuri kahawa yako, tafadhali iache kwa muda wa lisali moja ili kusudi kahawa yako iweze kuyeyuka na kuwa vizuri sana. Maana kahawa uyeyukaji wake huwa inachukua muda. Kwa hiyo ni vizuri ukaiacha kwa muda kidogo mpaka pale utakapojiridhisha kuwa imeyeyuka. Na baada ya kuwa imeyeyuka vizuri, sasa itakuwa iko tayari kwa ajili ya kuanza kutumia. Je, unajua anatumia mtu wa namna gani hii dawa? Anatumia mtu yoyote ambaye ana nywele nyeupe, yani mvi. Anatumia mtu yoyote yule ambaye ana nywele nyekundu. Anatumia mtu yoyote yule ambaye nywele zake hazina afya. Anatumia mtu yoyote yule ambaye anataka nywele zake irefuke vizuri, kuwa nzuri na kuepuka nywele kukatika katika na nywele yako kuwa nyeusi kabisa kama vile mkaa. Je, unajua unatumiaje huu mchanganyiko? Utatumia kupaka katika nywele yako kama jinsi ambavyo nakuonyesha hapa katika video yangu, namna ambavyo ninavyopaka katika mkono wangu. Hivyo basi, utapaka katika eneo ambalo lina mvi, eneo ambalo linakusumbua sana na kuwa na rangi nyeupe, au kama utakuwa na nywele nyekundu utapaka kichwa kizima. Tafadhali, baada ya kumaliza kupaka, iache kwa muda wa lisali moja mpaka masaa 2, na baada ya hapo nenda kaoshe kwa kutumia maji ya uvuguvugu ambayo yanapatikana katika sufuria yako. Na baada ya hapo utakuwa umemaliza kutumia dawa yako. Unaweza ukatumia dawa hii mwendelezo wa muda wa siku 3 mpaka pale utakapoona tatizo lako limekwisha kabisa. Hivyo basi itakufanya nywele yako kuwa nyeusi, itafanya nywele yako kurefuka kwa haraka, na pia itafanya nywele yako kuweza kung'aa na kupendeza wakati wote, muda wote. Dawa hii anatumia mtu yoyote yule na haina madhara yoyote yule. Kama unahitaji, tafadhali jaribu kutumia katika mvi zako au katika nywele zako, kwa wewe ambaye unahitaji kuwa na nywele nzuri, safi na salama, kwa kutumia mchanganyiko huu wa kahawa kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, namna ambavyo ninavyokuonyesha. Tafadhali, kama utakuwa matatizo yote ya kwenye nywele zako, matatizo ambayo ni sugu, ni vizuri sana ukaenda kuwasiliana na dokta wako kabla ya kutumia dawa hii ili kusudi kuweza kupata ushauri kabla ya kutumia mchanganyiko huu wa tangawizi na kahawa. Hivyo basi, kama utakuwa unanipenda na unapenda video zangu, tafadhali naomba subscribe hapo katika alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Pia usisahau kushika alama ya kengele ambayo inatokea baada ya kumaliza kusubscribe, ili ninapoposti video unakuwa kwanza kabisa kuona video zangu. Usisahau kulike video yangu kama utakuwa umependa na kucomment chini kabisa katika comment section. Jina langu naitwa Cute Flora na tutaonana video inakuja. Bye bye.